Tujifunze kwa habari ya maombi. Kwa nini tunajifunza kwa habari ya maombi? Tunataka tujue kuomba, alafu mwisho wa siku tujibiwe maombi yetu. Unajua hata unapoenda kuomba kitu kuna namna ya kuomba. Unapoenda kwa baba, kwa mama, unahitaji kitu kutoka kwa mama au kwa baba, kuna namna ya kumwomba baba. So unafika kwa baba, baba nipe peni. Unaenda kwa mama, mama ninunulie kiatu cha Christmas. Umeona hiyo tofauti eh? Kuna namna ya kwenda kuomba. Ukimwambia baba shikamoo, baba pole na kazi, pia hongera baba, lakini da kiatu changu kimeisha cha shule, ninunulie ukipata hela na Mungu atakubariki. Huyu baba hata kujibu, hata kununulia kweli? Lazima akununulie. Sasa pia hata Mungu ana tabia za namna hiyo pia. Ndio maana tunajifunza namna ya kuomba. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa maombi ni nini? Maombi ni nini? Mtu akisema maombi anamaanisha nini? Mimi nataka nichukue tafasiri za kawaida sana ambazo tunaishi nazo. Sitaki kwenda mbali kutafasiri madude magumu magumu. Tafasiri ya kawaida tu. Fasiri ya maombi ni kuzungumza na Mungu. Nachukua muktadha katika kwa maana ya imani yetu. Tunasema maombi ni kuzungumza na Mungu. Maombi wala si kutafakari. Maombi wala si kwamba ni kuwaza kitu fulani. Hapana. Maombi ni mazungumzo. Yaani lazima kuwepo pande mbili. Pande inayoomba na pande ambayo inaombwa. Kwa hiyo maombi ni mazungumzo. Kwa hiyo vile vile ina maana maombi ndiyo njia kuu ya muamini au ya wewe mtetezi wa imani au ya wewe binti au wewe kijana au wewe uliokoka ya kuzungumza au kuwasiliana na Mungu. Hakuna njia nyingine utawasiliana na Mungu mbali na maombi. Haipo. Haipo. Haipo njia nyingine ya kuwasiliana na Mungu mbali na maombi. Kwa hiyo lazima uombe. Kwa hiyo kunaona kuna umuhimu mkubwa sana wa kufahamu maombi, wa kufahamu maana ya maombi. Ukifahamu maana ya maombi, majibu yako yatakuwa rahisi kujibiwa. Majibu yako yatapatikana kwa uharaka kwa sababu unajua nini maana ya kuomba. Kwa hiyo kama vijana lazima tufahamu namna ya kumwomba Mungu. Kama tutajua namna ya kumwomba Mungu, tutakuwa majibu yetu au mambo yetu ambayo tunaomba yatakuwa ni magumu kupata majibu kwa yale ambayo tunayaomba mbele za Mungu. Maombi ni mawasiliano kati yetu na Mungu. Neno mawasiliano, neno mazungumzo ni neno pana sana, kwa maana ya kwamba mimi ninayeomba na yule anayeombwa. Ni neno pana. Sitaki niende huko. Tukiingia huko tutapotea kabisa. Lakini ni neno pana mno, unatakiwa kutambua hivyo. Kwa hiyo kama Mkristo uliyeokoka lazima ujue namna ya kuomba. Na kama ukijua namna ya kuomba lazima upokee majibu yako. Sehemu nyingine Biblia inasema hampokei kwa sababu hamjui kuomba. We don't receive because we don't know how to pray. Hatupokei kwa sababu hatujui kuomba. Kwa hiyo tunahitaji tujue kuomba, na ndio maana tupo kwenye semina hii. Mwambie jirani yako hello. Unajua ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7 pale, Mwalimu, unaweza kunisaidia kupasoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Neno la Mungu linasema,
Ehe.
furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
4:6 eh?
Oh, sita.
Ya.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Naam. Naam. Ehe. Twende.
Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Naam. Naam. Unaona? Umeona eh? Msijisumbukie kwa neno lolote. Nipo katika hali ya utangulizi. Msijisumbukie katika neno lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kuishi pamoja na kushukuru na kusihi pamoja na kushukuru. Ukitaka kufaulu, omba. Ukitaka kuwa tajiri katika maisha yako, omba. Ukitaka kushinda vishawishi vya dunia, omba. Ukitaka baba awe na pesa za kukupeleka shule, omba. Ukitaka kushinda vishawishi pale shuleni, pale chuoni, pale popote, omba. Si neno la Mungu linasema hivyo jamani? Au tumekosea kusoma? Eti binti yangu, tumekosea kusoma? Umeandika hapo Wafilipi ngapi? 4:6, afu andika na 7 pia. 6 mpaka 7. Unaona? Kwa hiyo usijisumbukie kwa neno lolote, omba. Tukitaka kupokea kwa Mungu tuombe. Bwana Yesu asifiwe jamani. Mungu ndiye kiini cha maombi yote ambayo tunaomba. Kama nilivyosema, nazungumzia kwenye muktadha wa kumwomba Mungu. Sizungumzii kwenye kuomba, kuna kuomba kazi, kuna kuomba kufanyaje, kuna kuomba kwenye mizimu, kuna kuomba sijui kwa baba, kwa mama. Nazungumzia kwenye muktadha wa Mungu ambao ni Mungu au neno ambao ndio yote katika yote. Kwamba Mungu ndio kiini cha maombi yetu yote ambayo tunaomba, na ndio majibu ya mambo yetu yote ambayo tunayaomba, na ndio majibu ya maswali yetu yote ambayo tunayaomba ni Mungu. Na jana nikazungumzia kwa habari ya huyu Mungu ni nani? Ni neno. Neno ni nani? Nikazungumzia ni Yesu. Yesu ni nani? Ni Mungu. Lakini Yesu anapatikana katika Utatu Mtakatifu pia, yupo pale, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa lugha ya Kihehe tunaita the Trinity, Utatu Mtakatifu. Sasa tunaingia kwenye vitu fulani vya msingi unatakiwa kuelewa. Kwa nini tunaomba? Andika. Why are we praying? Kwa nini tunaomba mbele za Mungu? Kwa nini tunaomba? Why are we praying? Kwa nini tunaomba mbele za Mungu? Sababu ya kwanza kwa nini tunaomba ni kwamba Bwana Mwenyezi Mungu anaweza kufanya mambo yote. Huyu neno tuliomzungumza jana anaweza kufanya lolote lililo gumu, lolote lililo jepesi, huyu neno anafanya. Ndio maana tunaomba kwake. Na kuthibitisha hili linapatikana katika Luka 1:37. Daktari Luka anasemaje hapo katika vitabu vya Injili? 1:37. Naam.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana.
Ya. Unaona? Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwake. Kwa maana hiyo yote yanawezekana. Huyu Daktari Luka anaandika wasifu wa neno ambao tumemzungumza jana. Tunaomba kwa Mungu kwa sababu Mungu anaweza kufanya mambo yote. Yaani hata lile tatizo ambalo kwa akili zetu tunaona ni gumu, Mungu anaweza kafanya. Hii hali ambayo tunaona ni changamoto kubwa, Mungu Mungu anaweza kafanya. Ule ugonjwa ambao umeshindikana, Mungu anaweza kufanya. Unakaa darasani uelewi, Mungu anaweza kafanya. Kwa hiyo tunamwomba Mungu kwa sababu anaweza kujibu maombi yetu. Anaweza kafanya maombi yetu yakajibiwa. Ndio maana tunaomba. Umenielewa mwanangu? Sawa eh? Tunaomba kwa Mungu kwa sababu yote anafanyaje? Yanawezekana. Sivyo eh? Kwa hiyo tukimwambia Mungu kwamba Mungu tujibu, Mungu huwa anatujibu. Na isiingie hali yoyote ya hofu ya kwamba mimi hapa pamoja na kuomba kote sijawahi kujibiwa na sijui kama Mungu huwa anajibu. Nitakuelekeza kwa nini. Jana nimefika nyumbani, kuna mtu akaniandikia message. Ngoja niisome hapa. Ile message mpaka sasa hivi sijajibu, bado natafuta majibu ya kumjibu. Na anajua nimeipokea ile message. Aliniandikia hivi. Aliniambia hivi. Sasa huyu ameokoka sasa hivi, nahisi kwenye umri wa wokovu ana miaka kama kasikosea 25 26. Yaani kwenye wokovu sasa hivi ana umri. Yaani tangia ameokoka na miaka karibu 25 26 hivi. Ananiambia hivi, afu ni mwanakwaya na anaimba, akiimba hapa tunaona kama malaika anatutembelea. Anahudumu madhabahuni. Anamsifu Mungu kisawasawa. Akaniandikia message WhatsApp. Akasema hivi, hivi kweli Mungu ananiwazia mema? Kaanza akaweka question mark. Akasema, mbona hasikii kila siku ninapomuomba? Akaweka question mark. Akasema, yani zaidi ninavyoomba ndio mambo yanazidi kuwa mabaya. Akasema hivi, kazini kila mtu ananichukia, ananiinukia. What's wrong with me pastor? Akaweka question mark. Tena aliandika niko hapa hapa saa 8:24 jana. Nikaiangalia hii message, sina majibu mpaka leo. Jana nikashare na mke wangu, nikamwambia hivi, mtu wa namna hii aliyekaa kwenye wokovu zaidi ya miaka 25, 26 amekuandikia message ya namna hii, utamjibuje? Utamtia moyo vipi kwamba Mungu huwa anajibu maombi? Haleluya. Kwa hiyo nikawa sina majibu, na yeye akasema mimi sijui. Kwa hiyo bado nasubiri neema ya Mungu, na mimi hapa tunapofundishana hivi, na mimi unajua napata kitu Labda nitapata kitu na cha kumsaidia kumjibu. Ana miaka 26 kwenye wokovu, anahudumu kanisani, lakini bado ana shida ya changamoto, hajui kwamba Mungu anajibu maombi. Anauliza, pamoja nikiendelea kuomba ndio mambo yanazidi kuwa mabaya. Wananiambia nifunge, na nilishafunga naye siku 3. Mwenzangu alifunga siku 3 kavu na akalala kanisani kuna mwezi, lakini bado anasema mambo yanazidi kuwa mabaya. Hivi huyu Mungu ananiwazia mema? Lakini nataka nikwambie, Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia mema. Vijana, Mungu anatuwazia mema. Kwa hiyo kwenye maombi tunajibiwa maombi, tunaomba kwa sababu Mungu anatuwazia yaliyo mema, na Mungu anaweza mambo yote yaliyoshindikana kwenye akili zetu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mwambie jirani yako, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo usiogope wala usio na hofu. Sababu ya pili kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu huyu neno ambao tumemzungumzia jana, ambao ni Yesu au Mungu, anatukaribisha watu wake kuomba. Ukisoma Luka 18 mstari wa kwanza, lakini pia ukisoma Luka amini wa Filipi 4 mstari wa 6, Yakobo 1:5, Mathayo 6:10. Nitarudia Luka 18 mstari wa kwanza. Mwalimu, naomba tuusome huo mstari. Lakini Wafilipi 4:6, Yakobo 1:5, Mathayo 6:10. Tutasoma Luka 18 mstari wa kwanza, pia tutasoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 10. Tuanze na Luka 18 mstari wa kwanza mwalimu, karibu.
Luka 18 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Naam. Naam. Na neno anawaambia wanafunzi wake Mungu huyu kwamba imetupasa tumwombe Mungu kila wakati, anatukaribisha tuombe.
Amen.
Tunaomba kwa sababu Mungu ametukaribisha tumwombe yeye. Sasa hivi mtu anaweza akakukaribisha umuombe kitu afu asiwe nacho? Ni ngumu, na hasa Mungu ni ngumu. Lakini pia Mathayo 6 mstari wa 10.
Mathayo 6 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Naam. Hii ni sala Bwana Yesu alikuwa anawafundisha watu. Ukisoma kuanzia mstari wa 7 kushuka chini pale, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka hiyo 6, kuhusu sala ya Baba yetu. Ukiangalia mle ndani Yesu anatukaribisha tuombe. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu Mungu ametukaribisha tumuombe yeye kila kitu. Jambo la tatu, tunaomba kwa sababu Mungu anasikia maombi ya watoto wake. Zaburi 18 mstari wa 6. Tunaomba kwa sababu Mungu anasikia maombi yetu. We pray because God hears our prayers. God hears our supplications. That's why we pray. 18 18 6 Zaburi. Inasemaje hapo mwalimu? 18 mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Naam.
Katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu.
Naam. Naam.
Akaisikia sauti yangu nikarudi, kilio changu kikaingia masikioni mwake.
Naam. Naona huyu ni mzaburi anaandika kwamba katika shida yake amelilia Bwana, lakini Bwana tu hakuyaona tu, hakufurahishwa na machozi yake, akamjibu katika shida yake. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu Mungu anasikia maombi yetu. Okay. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ile sura yote. Angalia ile Samueli wa kwanza tu ilivyo. Tunakutana na mtu mmoja pale, a very famous woman, Hana. Ile sura inaeleza kwamba Hana tumbo lake lilifungwa kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo Hana akaanza kupata dhihaka mbalimbali kutoka kwa mke mwenza. Huyo azai, huyo hivi na hivi, huyo angalia hivi na hivi. Unajua kuna kipindi fulani unaweza ukawa unapita, afu anasema, wanakuambia tuone kama Mungu wake atajibu. Oh, tuone, muangalie huyo. Unaona kabisa wakati mwingine mpaka moyo unadhoofika. Hivi unaweza kujiuliza, hivi kweli Mungu atajibu? Lakini Hana hakusikiliza zile kelele. Biblia inamsifia Hana akawa anakesha madhabahuni, analia, anaomba Bwana asikie kilio chake, alifungue tumbo lake. Jamani, mwishoni Hana akaweka covenant na Mungu, akaweka patano na Mungu, akamwambia Mungu, ukinipatia mtoto huyu aliyeko tumboni huyu, Bwana nitamtoa awe sadaka mbele zako, nitamfanya awe mtumishi wako madhabahuni. Jamani, Hana hakujaliwa kuwa mtoto na mtoto. Alimpata mtoto anaitwa nani? Samueli. Kwa hiyo hivi Mungu hasikii maombi jamani? Hata wewe mangapi ambao umemwomba Mungu amekujibu? Kwa mfano leo ni tarehe 31.
Leo hii, leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024, yamebaki masaa tu kwenda kuingia 2025. Nikuulize, marafiki zako wangapi walitamani waione 2025 lakini hawapo? Wewe kuna kitu ulimpa Mungu kizuri kwamba ilinde roho yako? Utaona tu wakati mwingine ni Mungu amesikia tu maombi yako, ana kusudi na wewe, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo Mungu anasikia maombi yetu tunapolia kwenye maombi, kwenye madhabahu kwamba Mungu tulinde tumalize mwaka salama, Mungu tetea familia zetu, asiwepo hata mmoja akufa, asiwepo hata kilema. Mungu huwa anatufanyia hayo. Kwa hiyo Mungu anajibu maombi yetu, ndio maana tunamuomba. Tumpigie Bwana Yesu makofi mengi. Anasikia maombi ya watoto wake. Jambo la nne, tunaomba kwa sababu huyu neno anajibu maombi. Huyu neno anajibu maombi. Zaburi 34 tumesoma pale, 34 mstari wa 17. Tumeona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba kwa sababu Mungu anayasikia maombi ambayo tunamuomba. Zaburi 34 mstari wa 17. E Mungu, nimekuita kwa maana utaitika, utege sikio lako na ulisikie neno langu. Pia inasema walinilia naye Bwana akasikia, akawaponya katika tabu zao. Mungu anasikia maombi. Neno anasikia maombi yako kijana. Ziko sababu nyingi, naomba niishie hapo, lakini nataka niingie kwenye mambo ambayo yatakusaidia maombi yako yajibiwe. Ndipo hapo sasa naomba tuwe makini zaidi. Achana na huko. Hapa ndio tunatakiwa tuwe makini zaidi. Tufahamu maombi yetu ili yajibiwe. Kuna vitu gani ambavyo tunataka tuvizingatie mbele ya huyu neno? Jambo la kwanza, toba na utakaso. Toba maana yake ni kuamua kuacha kabisa kile kitu ambacho unaona kabisa ni kikwazo mbele za Mungu, ni kukiacha na kukiweka kando. Kama kuna mambo unaona ni vikwazo kwako, unaviamua na uviache kabisa. Kwa hiyo toba, na unaomba utakaso, na mtakasaji wa dhambi zetu wa kutufanya tuwe hai, tuwe safi ni Roho Mtakatifu. Tumemzungumza, mchungaji amemwelezea Roho Mtakatifu. Mambo yetu mengine hayajibiwi kwa sababu tu wachafu mbele za Mungu. Sawa, unafunga na kuomba, lakini mbona kale kadhambi haukaachi? Sawa, unafunga mpaka siku 21, tutakuwa na maombi, naamini mchungaji hapa ameshaanza kutangaza, naamini ya kukabili mwaka 2025, lakini mbona kale kadude ukaachi ambao kanakukosesha wewe na Mungu? Unatarajia maombi yao yatajibiwa? Na ndio maana utakuta kuna wengine wanafunga siku 21, 22, wanafunga tatu kavu, afu wanatoka pale wamejaa mapepo. Anafunga, anafunga, anatoka pale ana vidonda vya tumbo. Kwa sababu anaomba maombi, moyo wake hauna utakaso, moyo wake ni mchafu, maisha yake hayana toba, maisha yake ni mabaya. Na kwa bahati mbaya dunia sasa hivi ina changamoto nyingi, mambo ni mengi. Ukitoka tu hapo nje mara utasikia sijui Diamond sijui nini, ukitoka kule mara Zuchu, umepanda pikipiki mara sijui Harmonize, umeshuka mara sijui mwizi huyo, mara umefanyaje, yaani ni vurugu nyingi. Darasani mara sijui mwalimu kaja kacharaza bakola wote, umekazi, yaani hujielewielewi. Sasa hivyo vitu huwezi kuvishinda kama utakuwa na toba na utakaso. Mara sijui kapita mdada fulani hapa, wewe kaka umeshaanza kuchanganyikiwa, mambo yameharibika. Mara mkaka sijui wewe, mawazo yanakujia kichwani, unasema mimi yani pasipo yule mkaka silali.
Kuna uongo mbaya sana, eti ulali. Ungekuwa ulali, ungekuwa hivyo. Mara na kuona kwenye glasi hapo, wakati huo mchungaji ametangaza maombi ya siku 21. Mwenzetu tunasema na umefunga, lakini unamuona kaka kwenye glasi. Kwa hiyo toba na utakaso ni vitu vya muhimu sana ambavyo vinatupelekea maombi yetu yajibiwe. Usipofanya hivyo maombi yako yatakuwa in vain, yatakuwa ni batili. Utafunga, utatoka na mapepo. Nimeona kuna watu walifunga wiki moja siku 7 pasipokula bila kunywa. Baada ya kutoka pale, kile kikundi kilikuwa cha watu 7. Nakumbuka maana na mimi kidogo niingie kwenye ule msala. Walivyomaliza maombi ni kanisani tu, washirika tu, wakamwanza kumuona mchungaji kama mchungaji yani ni mtoto wa shetani. Mchungaji anayeongoza kama mtoto wa shetani kabisa. Pepo anaanguka pale chini, anamwambia mchungaji huwezi tulia. Wanamwambia kabisa mchungaji, nimeona. Mchungaji tulia. Basi baba, watu wanatulia pembeni. Wafanye. Na kweli Mungu anawafanikisha kwa sababu Biblia inasema msifanyaje? Msifurahi tu kwa sababu pepo anawatii. Kwa hiyo pepo anaweza kumtia, hata wewe anaweza kukutii. Mchungaji akakaa pembeni, kwanza unamrahisishia kutoka majasho ukemea pepo. Maana ukemea pepo nako ni shughuli. Basi wakaendelea, roho ya uasi ikaendelea kukua ndani yao. Mwisho wa siku wakatengeneza formation yao kwamba ni group, yani ni group la kudili na majini, kudili na matatizo ya watu mle kanisani. Wanamsahau mchungaji ambao Mungu amemweka pale. Roho ya uasi ikaanza kuingia ndani yao. Lakini lengo kuu lilianza, walifunga saba bila kula bila kunywa. Kwani wana wa Israeli walikuwa wanajenga Babeli, ni yao si wakataka kumuona Mungu? Mnara wa Babeli sio ni yao wakataka kumuona Mungu. Kilichowakuta ni nini? Kwa kuna namna ya kujifunza, namna ya kuomba. Kufunga sana sio kumuona Mungu. Toba na utakaso ni vitu vya muhimu zaidi. Hatukatai kufunga, lakini funga yako iambatane na toba na utakaso. Kuna wengine walifunga wakafa. Sikatai kufunga, ila nataka nikufundishe kitu uelewe. Mwingine anafunga siku 7, anafunga siku 7 bila kula bila kunywa, anamtafuta Mungu, lakini Roho Mtakatifu hayupo kwenye yale maombi, ni mtenda dhambi. Sasa Mungu anasema umemrahisishia njia ya kukutwaa tu. Kile kikundi kikageuka kikundi cha uasi kanisani, kikaharibika. Na ninavyokuambia mpaka hivi sasa aliyebaki kuwa hai ni mmoja. Walikuwa watu 8. So hai kwa maana ya kiroho, hai kwa maana ya kimwili. Wote walikufa. Na ushuhuda ninao, yani ni kanisa ambalo nilikuwa naabudu. So kiroho, hiyo kiroho ishapita. 7 wamekufa. Na mmoja alikuja, mwingine nilimuona hapo Mafinga hapo, alikuwa mweu mweu. Nakumbuka jina lake, nilimuona mpaka kwenye vyombo vya habari. Sasa sitaki kumalizia ubeni wa pili, maana utamtafuta. Amebaki huyu mmoja, naye aliyebaki ni ndugu yangu, naye akili zake haziko vizuri. Mara jini amepita na wasema huyu ni jini amepita, yaani mawenge mawenge hivi. Ni neema ya Mungu tu wakati mwingine inamsaidia. Lakini walifunga na kuomba, mioyo yao haikuwa katika hali ya toba. Shetani akaambukiza mule mule, wakaingia na roho ya uasi, wakaasi kwenye kanisa. Wakamwona mtumishi wa Mungu ambao Bwana amepaka mafuta kwenye ile madhabahu, ni kama paka tu wamekaa pale. Wenyewe ndio wana upako kuliko mchungaji. Nakwambia vipi, funga uwezavyo, fanya unavyofanya, upako ujae unavyojaa. Hata ukiwa unatembea hivi, ukiangalia hivi mtu anadondoka pepo. Ndugu yangu, tulia, kuhani wako ni kuhani wako tu. So hivi mchungaji haombi, ndio maana majini hamna, yanapiga piga kelele tu kanisani. Haombi. Funga wewe. Maombi ya kipumbavu sasa hivi vijana wanayo. Kijana anatembea Amevimba namna hii, hata akiambia tulia na mchungaji wake hataki. Roho za uasi zimejaa, hamna toba ndani ya maombi yale. Mungu atusaidie. Sasa maombi hayo ukiomba, ndugu yangu, utaumwa tu vidonda vya tumbo. Ukitoka kwenye maombi ya namna hiyo, ukitoka pale tunakuzika. Ukitoka pale baada ya kwenda kupata mema unatoka na mabaya. Kwa hiyo toba na utakaso katika maisha ya Mkristo kijana ni muhimu. Ni heri ukachukua masaa, ukachukua siku kuomboleza, kutengeneza moyo wako na mahusiano yako na Mungu. Wakati mwingine nikawaambia vijana, uhusiano wako na Mungu ni mzuri zaidi kuliko kusifu na kuabudu. Sasa hivi ni balaa, sifa na kuabudu ni balaa. Shetani sasa hivi mwenyewe anasema da, kweli hii nilichelewa. Sasa hivi sifa na kuabudu, hiyo kidili mama unafukuza watu. Mungu atusaidie hapo kwenye hicho kipengele. Tuwe ni watu wa toba. Mchungaji ametoka kufundisha hapa, wengine tunatangaza maombi, unaomba huku umeiba peni ya mwenzako. Tunaomba, tunalia kanisani, kumbe mwenzetu ulidokoa kapaja, mama anatafuta kapaja kakuku kako wapi, kumbe umekaficha, umekala. Mpaka nakushtukia, mbona kako mdomoni, yani unakaficha na kana kuunguza, hutaki kusema. Katika jina la Yesu Kristo, huyu nena atusaidie tuwe na mioyo ya toba. Kama unanielewa sema amina. Haleluya. Bwana anataka ajitwalie kanisa lililo takatifu, ambalo linasikika, ambalo linaweza likautikisa ulimwengu. Nilipenda jina hili, watetezi wa imani. Unajua maana watetezi wa imani? Hebu tupaache kwanza hapo. Jambo la pili, ijue maana ya kuomba. Hii itakusaidia maombi yako yajibiwe. We don't know how to pray. Hatujui maana ya kuomba. Hatujui. Yeremia 33 mstari wa 3 sema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Unajua ukimuita Mungu kuna vitu ambavyo viko yani katika hali ya kawaida hivi, unaviona vya kawaida, lakini kuna zaidi ya hapo. My friend, kuna zaidi ya hapo. Mwingine akipata tu kalaki moja kuonekana kanisani ni shida. Mungu kamuita amepata kalaki moja, kuonekana church ndo Mungu amekusaidia kupata division 1 ndo yani kabisa hata amekusaidia sijui huko chuo kikuu ndo kabisa unamwambia mchungaji, I'm so busy. I'm so busy with lectures. I'm so busy. Ako ni ka degree tena hujakamaliza. Hujakamaliza. Afadhali ungekuwa nako mkononi. I'm so busy. Yaani mchungaji sasa hivi hata kufunga yani napata shida. Napata shida siwezi hata kufunga. Lecture ni kila wakati, kila wakati mchungaji. Sawa. Sawa. Kwa hiyo ijue maana ya kuomba. Wengi hatujui namna ya kuomba. Ndio maana nikasema wengi tumeenda kuomba, tumefunga afu tukakutana na changamoto. Tumefunga afu tukakutana na hii message niliyoisoma dada akaniambia pamoja na kufunga na kufanyaje, lakini mimi sijui kama huyu Mungu anasikia maombi. Miaka 26 yuko kwenye wokovu na anasifu na anaruka ruka madhabahuni, hajui kuomba. Kwa hiyo kuna namna ya kusaidiana kujua kuomba. Tutaelewa huko chini zaidi ya dondoo zinavyokuja. Jambo la tatu, tenga muda wa kuomba. Tenga muda wa kuomba. Tenga muda wa kuomba. One time Roho Mtakatifu akanifundisha akasema hivi, Deo, make a time to pray and don't find a time to pray. Make a time to pray. Don't find a time to pray. Maana yake ni nini? Tengeneza muda wa kuomba. Kila siku tengeneza muda wa kuomba. Ukitengeneza muda wa kuomba, hata kuwa na excuse ya namna gani, utaenda kuomba. Hata kuwa kuna dharura ya namna gani, utaenda kuomba. But don't find a time to pray. Usitafute muda wa kuomba. Unaweza usipatikane huo muda. Unatafutaga muda wa kula? My son, unatafutaga muda wa kula? Wewe si upo muda wa kula, asubuhi unakula. Si unaona sasa asubuhi umekunywa chai na mayai. Si umeona? Hapa tunamaliza unakula wali. Pilau. Unaona jioni nini? Wali, eh? Wali nyama hiyo. Unaona yani afu usiku baada ya kupokea mwaka mpya pale mchungaji ataandalieni soda. Unaona hivyo vitu vilivyokaa? Unaona tumbo lina muda wake maalum wa kufanyaje? Wa kula. Muda maalumu. Tumbo halitafuti muda. Tumbo lina muda wake wa kula. Kwa vile vile katika maisha ya kiroho, maisha ya kiroho, maisha ya kuomba kwa kijana, don't find a time to pray, make a time to pray. Tengeneza muda wa kuomba katika siku ile ya masaa 24. Usitafute muda, utaukosa. Mwenzenu, tangia Roho Mtakatifu amenifundisha hii kanuni, sasa hivi ni mwaka karibu wa 4. Mimi mwenzenu ikifika saa 8 kasoro 10 huwa ninaomba saa hili moja mpaka saa 9 na dakika 10. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Chumbani au pale ndani nimeseti alarm, yani kama alarm ya Roma ile. Utaamka tu. Zuga unavyojua wewe, maana nimeseti alarm kama 5. Alarm kama 5. Ukizima ile kule inapiga kelele. Ukizima ile kule unarudi unapiga hii. Ukirudi yani utaamka. Sasa sasa unavyohangaika kuzizima, alafu moja nimeweka kule, moja iko pale, moja iko pale. Unavyoikimbilia hii ya huku, hii ya huku itapiga. Kwa unavyoamka tu, utaamka tu utaomba. Unavyotoka hapa unaizima hii. Ukirudi ya huku unaizima. Sasa yale mazoezi usingizi bado utakuwepo. Sasa hiyo wakati mwingine unajua not every time kwamba unajua sometimes Roho Mtakatifu anakuambia hebu pumzika, pumzika, pumzika. Lakini utaamka tu utaomba kwa hizo kelele. Pale muda huo ukifika pale kuna kabebi kako wale. Yaani zikifika muda na kenyewe lazima kalie. Kutokana na milio ile ya simu. Huku ziko simu, yani kuna simu kama 4 pale nimezitega. 4. Maana yake I made a time to pray. Nimetengeneza muda wa kuomba. Sijatafuta muda wa kuomba. Sasa wengi wetu vijana tunatafuta muda wa kuomba katika siku masaa 24. Yaani hapa nahisi tumbo hili. Hili. Hebu ngoja nisikilizie kwanza mpaka baadaye. Ngoja niombe, ngoja niombe, ngoja niombe. Umefind time to pray. Make a time to pray. Ukifanya huo muda hivyo, ukiwa na nidhamu ya namna hiyo, maombi yako yatajibiwa. Yaani lazima yajibiwe. Dhambi kwako itakuwa ni issue nyingine. Wala hautafundishwa namna ya kunyoa. Roho Mtakatifu atakusaidia namna ya kunyoa. Hautakuwa unanyoa kiduku. Unaona? Utaonekana vizuri. Hautavaa suruali ambayo kako huku kama kamswali suna. Hapana, utavaa suruali nzuri, safi. Hautavaa suruali inashuka huku. Sasa hivi kuna majamaa yameokoka kama vijana, basi anajifanya yeye ndo matozi. Utakuta liko namna hii, suruali iko huku linatembea na liko madhabahuni. Jitu moja nililitimua pale kanisani. Pamoja na ujuzi wake wote unatuonyesha matako madhabahuni. Unamaanisha nini? Mtoto wa kiume unaonyesha matako yako, unamaanisha nini? Na ameokoka.
Afadhali utuonyeshe nje madhabahuni. Na hata kama wapo hapa, acheni. Tuache. Na sio kanisani, mpaka nyumbani. Na sio nyumbani, mpaka shuleni. Ukimwona mtu yuko namna hiyo, huyo ana find time to pray. I make time to pray. Na mtu anayetafuta muda wa kuomba, Roho Mtakatifu hayuko ndani yake. Ila mtu ambaye ametengeneza muda wa kuomba, Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Hautamkuta anafanya vitu vya ajabu ajabu vya namna hiyo. Atakuwa mstadi kisawasawa, safi, smart. Unajua kuna mambo mengine yanachekesha kweli yani. Yaani kuna vitu vingine yani vijana sijui jamani, labda mimi nimeokoka enzi za ajabu ajabu. Unajua kuna mambo fulani nayaona sasa hivi. Kijana anajifanya yani anajifanya ndo mwamba, yani hasikilizi, afu ndo anajifanya yuko connected na Roho Mtakatifu. Yani yeye ndo zaidi hata mchungaji, mchungaji hayuko connected na Roho Mtakatifu. Huo ni uhuni. Ni uhuni. Ni uhuni. Na bahati mbaya hizo tabia zinaingia kanisani. Juzi nikamwambia mtu mmoja, tofauti sasa hivi ya kijana aliyeokoka na kijana aliye duniani. Kijana aliyeokoka tofauti yake ni moja tu, anywi pombe, unywi ulanzi. Kijana wa duniani anakunywa ulanzi. Ehe, yule anaenda klabu, kwa mfano leo usiku ataenda klabu, wewe uko kanisani. Hiyo ndio tofauti tu. Ndio tofauti sasa hivi ya vijana. Lakini kwenye mavazi, tuko sawa. Muonekano tuko sawa. Sijui kimetokea kinini, Eleni, umeona Eleni ya Zuchu na yeye yupo. Umeona ile kacha ya Diamond umeiona? Yupo. Kijana wa namna hiyo tayari ameoza, hana neno na hana maombi. Sisi tunaelezana ukweli, mimi si kweli, mimi nakaa na nyinyi, sinakaa na watoto wa chuo huko, nakutana nao. Nakutana nao, I know. Sasa matokeo yake nini ambayo kinatokea? Kijana ukimkuta anavaa kataki, kashusha hivi, maana yake anaonyesha matako yake. Sasa mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni ushoga. Na ushoga umeingia kanisani. I'm telling you. Watu wanaimba praise team lakini ni mashoga. Nimekutana nao Iringa. Nimekutana nao. Nimekutana nao Njombe. Kwenye makongamano ya vijana kama hivi. Wamekuja kwa machozi wanatubu madhabahuni. Nikiwahoji changamoto ni nini? Mimi niliangalia tu mtu fulani anavyovaa, mara sijui niliona anafanya hivi na hivi, nikajikuta na mimi niko kwenye hali ya namna hii. Kijana handsome, lakini utakuta anafanya masuala ya ushoga. Na yuko na kuna maigizo kweli ya kunena kwa lugha. Rabo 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 raba raba raba. Na yeye yuko raba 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 raba, lakini hamna kitu. Kumbe ana roho za ushoga ziko ndani yake. Mmoja nikamkuta mdada mmoja very strong. Very strong. Kama mnyanyua matofali na mawe. Kumcheki anakuja mwenyewe anakiri, anasema mimi huwa nahusika kwenye mapenzi ya jinsia moja na wanawake wenzangu. Kaokoka na akiongoza praise team nitakimbia. Unajua mambo haya nazungumza kwa sababu nakutana nayo na huwa naangalia sehemu ya kuzungumza. Yapo kwenye makanisa, yapo. Sasa hivyo vitu huwezi ukavishinda pasipo kuomba, pasipokuwa na neno, pasipo kujua kuomba. Mwombaji aweza kazi hizo roho zikamshinda? Hakuna. Hakuna. Ukikemea ni mapepo. Kuna wengine mpaka sasa hivi bado nawafuatilia, watu kama 6 hivi nawafuatilia. Wako vizuri sasa hivi, wamebadilika. Wakina dada wangapi hapa tuko chuo na wakina kaka tuko chuo? Hamna. University level? Hamna. College level? Wow. No. Nenda kule vyuo nikaangalie.
Kaangalie kwenye uozo huko kule, huko kule uozo, kaangalie. Mungu atusaidie sisi kizazi ambao tunajiita watetezi wa imani, kweli tuitetee imani. Unajua, nataka nikwambie, itafika wakati wapinga Kristo tutakuwa sisi wenyewe, wapinga Yesu Kristo tutakuwa sisi wenyewe. Maana yake ni nini? Nitaonekana mimi kama wa kizamani. Unaweza kusema wewe wa kizamani gani? Wokovu sasa hivi ni wa kisasa. Ndugu yangu, hakuna wokovu wa kisasa. Wokovu alionao Baba Msigwa wa enzi ile ndo ule ule, ule ule, hujakubadilika. Ule ule, yani ule ule, haujakubadilika. Labda mwenzetu wewe uliyejawa hizo roho chafu ndio tuambie kuna wokovu wa kisasa. Hapana, wokovu ni ule ule jana, leo na hata milele, kwa sababu mleta wokovu ni Yesu. Sasa tujifunze kwa wazee wetu. Je, unamwona pastor hapo amevaa cheni? Umemwona pastor amevaa cheni? Kijana wa kiume. Ushamwona pastor amekuja hapa mbele amevaa makacha mikononi, ushamwona? Sasa ukisema huyu hajui, mzee wa kizamani huyu hajui. Sawa. Sawa, mzee wa kizamani. Haya, mama mchungaji huyu hapo, ushamkuta siku hiyo amekuja amevaa kipedo, anaingia kanisani kavaa kipedo. Ushamuona? Lakini sisi hizo roho zinatushika. Hizo roho zinatusukuma. Ndio zinatunyanyasa. Mama mchungaji ukimwona, huyo wa kizamani, hajui huyo. Hajui lolote. Mungu atusaidie vijana. Kwa tenga muda wa kuomba. Usitafute muda wa kuomba. Na wakati mwingine anza kujitrain dakika 15 unaomba na Roho Mtakatifu anakusaidia, maana yeye hutusaidia kuomba pasipoweza kutamkika. 15, 20, 25, saa moja na kuendelea. Jambo la nne, ndipo hapa sasa kuna kipengele cha muhimu sana nataka nifanye connection na somo la jana. Omba kwa kutumia neno la Mungu. Omba kwa kutumia neno la Mungu. Moja ya maombi ambayo yana nguvu sana ni maombi ambayo tunatumia neno la Mungu kwa imani. Unapokuwa unaomba kwa kutumia neno la Mungu, maana yake unamkumbusha Mungu kuwa yeye ni nani kwako. Sasa wewe kuanzia mwanzo wa maombi yako mpaka unamaliza maombi yako hujataja hata mstari mmoja ambao una reference kwenye maombi yako, unategemea ombi hilo litajibiwa? Hujamtaja Yesu na ukuu wake, hujataja hata mstari. My daughter, unajua mstari wote kwenye Biblia? Mstari gani? Nitajie. Na? Nani?
Mhubiri 12 mstari wa kwanza.
Unasemaje?
Kumbuke Muumba wako siku za ujana, kabla hazijaja siku mbaya na miaka utakapo.
Wow. Da. Da. Amesema Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Tupigie makofi. Hebu utamke kwa ujasiri. Simama utamke bwana. Simama, simama. Simama bwana. Please, please, please my daughter, shika mic. Haya, sema.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutaja mstari wa ambao unatoka katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Nao unasema, kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya na miaka utakaposema, jinsi ya katika.
Tupige makofi mengi. Najisikia nikupe zawadi. Nikupe? Mbona hujiamini my daughter? Nikupe zawadi? Ah, njoo nikupe. Leo leo. Hii hapa. Siri yako hiyo, sawa eh? Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoomba lazima tuambatanishe maombi yetu kwa kutumia neno la Mungu.
Wengi wetu tunaomba tu, Baba wewe ni mweza, Baba wewe ulisema, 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 ulisema wapi? Baba wewe hakuna kama wewe, angalia Baba wewe ulinganishwi. Ulinganishwi na nani? Imeandikwa wapi? Fadhili zako ni za milele Baba. Ulisema tukiomba utatujibu maombi yetu, tukifunga Baba huo unasikia maombi yetu. Sehemu gani amesema ukifunga? Sehemu gani? Kwa hiyo toa reference kwenye Biblia. Biblia inasema nini kabisa? Sema, tamka. Baba umesema, yani wewe tukiwa tunaumwa wewe ndo mponyaji. Sehemu gani amekwambia hivyo? Sehemu gani? Ona Baba, ona sasa. Unajua kuna yale maombi mengi. Ona Baba ninavyopita, ona mwenyewe, ona, niangalie Baba, nitazame. Kwani hakuoni? Hayo ndio maombi ya vijana sasa hivi yalivyo. Hayana neno. Hayana neno. Baba ulisema tukifunga huko karibu. Sehemu gani amekwambia ukifunga yuko karibu? Sehemu gani? Najaribu nikuonyeshe vitu fulani ambavyo ni vya ajabu ajabu ambavyo viko kwenye maombi yetu. Alafu unasema eti Mungu atajibu maombi. Mara unaingia unaweza kujifariji, amejibu maombi. Hivyo vyote Baba ulisema tukiomba amejibu maombi. Hivyo imeandikwa amejibu. Amejibu wapi imeandikwa? Wapi imeandikwa? Hayo ni maneno ya kujifariji, lakini imeandikwa wapi? Mtu mmoja akatoa mstari mmoja akasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Nikwambia imeandikwa wapi fedha na dhahabu ni mali ya Bwana? Si Biblia ndio inasema hivyo. Sehemu gani imekwambia fedha na dhahabu ni mali ya Bwana? Mwingine anasema sikiliza, lakini jamani, kuna mstari mmoja ndio watu wanaokosea kweli. Anasemaje? Umenitoka huo mstari. Kamenitoka kama mstari. Lakini hivi mistari vya ajabu ajabu ambavyo tunaviungaunga tu havina relevant kwenye neno. Tamka neno. Imeandikwa wapi unapopita katika maji mengi? Sema katika ile maombi unaona. Usijifariji na nyimbo, jifariji na neno la Mungu. Kwa hiyo maombi yako unayoyaomba lazima yawe yamebeba neno la Mungu. Na ndio maana jana nikamzungumzia neno. Neno ambalo ni Yesu. Amesemaje unapopita kwenye changamoto? Amesemaje unapoishiwa? Anasemaje unapokosa furaha? Anasemaje unapokuwa darasani uelewi? Anasemaje unapokuwa kazini ufanyi lolote na ufanikiwi? Anasemaje mambo yanavyochelewa? Kwa hiyo unaona inakupasa tu ulifahamu neno la Mungu. No excuse hapo, hakuna excuse. I told you yesterday, I'm a lawyer. Nimwambia jamani, ni mwanasheria. Biblia inasema, I mean, sorry. Sheria zinasema hivi. Hasa sheria ya makosa inasema hivi, kutojua sheria haipelekei wewe kufungwa, kutokufungwa. Mimi nilikuwa naiba kuku kwa sababu nilikuwa sijui ukiiba kuku unafungwa. Sheria ipo hivyo. Haina excuse. Uwe unaijua, uijui. Na mara zote unajua Biblia, sheria chanzo chake kikubwa ni Biblia. Sheria chanzo kikubwa cha sheria ambayo tuko nazo ni Biblia. Chanzo kikubwa ni Biblia ambayo ndo neno la Mungu. Sheria zilizopo kwenye Biblia ndo hizo hizo tunatembea nazo. Kwa hiyo reference yako unapomshtaki mtu na kumtolea hukumu, lazima umwambie amefanya kosa gani ambalo liko kinyume na sheria ile. Ndio maana utakuta wanasema mahakama imemtia hatiani, inaonekana na kosa la kubaka, na sheria ya makosa Penal Code inasema ukibaka kwa sheria za Jamhuri ya Muungano ni miaka 30 jela. Unafanya reference, si ndio hivyo? Unafanya reference kwenye ile sheria inasemaje? Kwa hiyo vivyo vivyo hata neno la Mungu, unapotaka kumshawishi Mungu ajibu maombi yako, fanya reference kwenye Biblia ambayo ndio neno la Mungu. Sio sema tu ulisema, ulisema baba, ulisema, nilisema wapi?
Tujapopita katika maji mengi, wewe Bwana umesema utakuwa pamoja nasi kwenye yale maji. Wapi imeandikwa atakuwa pamoja na wewe kwenye maji? Wapi imeandikwa hivyo? Kwa jitahidi kutumia neno la Mungu, na neno la Mungu ndiye Mungu. Unapoomba, maombi yetu hayajibiwi kwa sababu hayana neno. Mungu atusaidie sana. Watu wengi wanapenda kuomba, ukimtangazia maombi kweli anapenda kuomba, lakini si kusoma neno. Vijana wengi appetite ya kusoma neno imepotea. Hamu ya kusoma neno haipo. Hamu ya kutafuta mapenzi ya Mungu kwenye neno hayapo. Tunapenda mteremko hivi tu down. Watu wanasema kitonga, tunapenda kitonga. Sasa kuna wengine wanazungumzaga kitonga ila hawajui kitonga. Hilo wamesema kitonga. Tunapenda kitonga. Tusipende kitonga. Mambo mazuri ni gharama. Watakatifu wa Bwana, mambo mazuri ni gharama. Kama tunahitaji vitu vya thamani, tunahitaji tulipe gharama. Haiepukiki hapo, haina dharura, haiepukiki. Tusipende kitonga. Kwa hiyo maombi yanayojibiwa ni maombi ambayo unaambatanisha na neno. Ambao jana nikasema neno ni nani? Neno ni Kristo. Neno ni pumzi ya Mungu. Neno ni uwezo wa Mungu. So unasema ulisema. Mwingine akapita kwenye changamoto kubwa akasema, baba, tuko kwenye mkesha siku moja. Unajua hivi vitu napenda kujifunza sana. Najifunza funza sana mambo mengi. Nikienda ugenini huwa natamani nijifunze funze vitu fulani. Kuna mkesha mmoja nikahudhuria, ulikuwa ni mkesha wa maombi. Nimekaa jirani na mwamba mmoja na vidali amesimama na hivi jemedali haswa. Yuko analia, baba tazama ninavyopitia maombi. Matatizo nilionayo mimi ni kama ya Ayubu. Baba nisaidie. Ona baba, ona baba, jibu maombi yangu. Ona baba, mbona Ayubu ulimtazama? My God, my Savior. Alinitoa kwenye connection nikashtuka. Nikasema mtu huyu anamjua Ayubu. Anamjua Ayubu. Nikimwangalia ni jemedali amevimba, yuko safi, mwili wake uko safi, hauna hata jipu. Hata jipu. Kwanza amevaa suti, yuko kwenye maombi. Ayubu alikuwa anajikuna hivi majipu mwili mzima. Yeye anasema baba, mimi napita kwenye majaribu kama Ayubu. Ukifanya reference, ukimwambia imeandikwa wapi unapopita kwenye majaribu kama ya Ayubu, kama nani yani? We kama nani upite kwenye majaribu kama Ayubu? Hamna kitu, hana neno. Ukimsoma Ayubu vizuri hakuna kufanana naye. We sikiliza, hujakaa vizuri, kitu kinakuja, mtu anakuleta live, bwana mkuu, sikiliza, ile mifugo yako ng'ombe wale 1000 kule wote wameteketea. Hujakaa vizuri, unasikia kondoo wako alikuwa ameenda sijui Pawaga kule, wote hawapo. Mkuu unasikiliza, yani shamba lako lile lote amepita mafuriko, amebeba kila kitu. Yani ingekuwa ni wewe unasema kitanzi kiko wapi? Niambie ni kitanzi. Naombeni, naombeni, na tunaanza kukuzuia. Au uliposikia tu mifugo yako ng'ombe 1000 wamenani na wewe chini. Lakini Ayubu alikuwa na moyo wa ustamilifu, akatulia. Hajakaa vizuri, mke wake anakuja, sikiliza ndugu yangu. Kwanza watoto wake wote wamekufa, wote, wote wameteketea. Mwamba amebaki yeye na mke wake. Anafika anasema, mke wake anamwambia, mume wangu, utaendelea kushikamana na huyu Mungu kweli? Ona, wengi wanamuona kama mke wa Ayubu ni mpumbavu. Ndugu yangu, hayajakukuta. Hayajakukuta. Kuna kipindi fulani unaweza ukamkufuru Mungu, ukasema hivi kuna Mungu? Hali hii kuna Mungu? Hapana, ni hali ya kawaida ya kiroho. Uliza Yohana. Yohana ndo aliyetengeneza njia ya Bwana, akasema ananyoosha mapito Yesu Kristo apite. Lakini Yohana alipopita kwenye changamoto, Yohana anaanza kuambia wanafunzi wake, jamani, hivi ni kweli yule hivi, kamuulizeni, hivi ndio yule ajaye ama? Yohana amemuona na amembatiza. Anapita kwenye changamoto, anasahau kama Mungu yupo, kama yuko na Yesu. Na Yesu akamjibu jibu la kifedhuli, akamwambia, akamwambieni huyo jamaa yenu, vipofu wanaona, viwete wanatembea. Akaeleza pale, akasema heri yule aaminie. Yohana imani imetindikiwa. Kwa hiyo kuna mazingira unapita imani inapotea. Kwa hiyo usimdharau mke wa Ayubu. Wengi wakati tunachukua madhaifu ya mke wa Ayubu. Hapana, mimi nachunguaga zile ni strong. Sasa yule mwamba anajilinganisha na Ayubu.
anafika anasema kuishi kwangu ni Kristo. Anakwambia hata pasipokuwa na mwili huu mimi nitamuona Bwana. Huyo ni mtu wa kucheza naye? Wewe jemedali umevaa jinzi ya shilingi 20,000, umevaa na koti safi na shati safi, huko kwenye mkesha unasema baba napitia majaribu kama ya Ayubu. Huo ndio uhuni wa kutokujua neno. Alinitoa katika uwepo ule Bwana. Basi tukaachana naye, nikasema ni udhaifu tu wa neno. Mungu atusaidie. Tunapoomba lazima tuambatanishe na neno. Na uwezo ukaambatanisha neno pasipo kumjua neno na kumsoma neno, unahitaji Roho Mtakatifu kumfahamu zaidi. Bwana asifiwe, watetezi wa imani. Wakati naendelea endelea huko chini, jambo jingine, kitu ambacho kitakusaidia, omba kwa imani. Unaweza ukasoma neno kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, ukafunga siku 7 kavu bila kula ubwabwa na kunywa uji wa ulezi, lakini ngoma ikatoka draw. Kumbe changamoto iliko pale ni kadude kadogo tu kanini? Ka imani, ambapo Biblia inawaambia, Yesu anasema mngekuwa na kachembe tu kadogo kama kaaladani, kambegu kaaladani, yani ungekuwa nako kaimani kama kachembe kaaladani, ungeambia ule mlima ule pale ule pale, ule mlima unacheza nao hivyo, unasema mlima njoo hapa, unaurudisha kama remote tu, unaupeleka Ipogolo unaurudisha, unaupeleka sijui Mtwivila sijui wapi Mkimbizi unaurudisha, unacheza nayo hivi mlima kama kachembe kaharadali. Haradali ni nini? Ushaona chembe haradali? Mchicha ni mkubwa, mchicha ni mkubwa. Kwa hiyo ukiwa na imani ya kachembe tu kaharadali, kwa hiyo utakuta kumbe maombi yetu wakati mwingine hayajibiwi kwa sababu hatuna imani. Unaomba lakini unasema lakini hapa sijui, tunaomba tu kwa sababu mchungaji amesema tuombe, sijui ngoja nifunge tu, sasa utafanyaje? Mungu anasikia sauti ya wengi, labda atasikia huko. Nani amekwambia Mungu anasikia sauti ya wengi? Mungu anasikia sauti ya mtu huyu? Unajifariji, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, basi tu basi. Hakuna sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mungu ana sauti hii moja kwa mtu huyu mmoja. Kwa hiyo imani ni kitu cha msingi. Unaweza ukawa na maombi, ukawa na maombi ya siku 7, ukalifahamu neno mpaka vifungu vyote unavifahamu kwenye Biblia, lakini kama una imani, you are in vain. Mungu anaishi na majitu ya imani. Mungu anafanya kazi na majitu yenye imani. Mungu anatembea na majitu yenye imani. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa vijana kama sisi. Kaulize pale kilichowapata katika Danieli mstari wa 3 na kuendelea, 3, 4, 5, 6 pale kasome sura zile. Miamba ikasema hapana, tuna imani na huyu Mungu, tuko tayari kuingia naye mpaka kule walikosema tuingie naye. Asema unasemaje nyinyi? Dumbukizeni hao kwenye tanuru ya kalo, chocheni mara 7. Unalijua tanuru? Wangapi wanalifahamu tanuru la moto lile kwanza la kuchomea tofali? Sasa kuna wengine tuko mkimbizi, hatujui. Hatujui. Wengine tumezaliwa yani ile hivyo. Lakini kuna tanuru lipo la kuchoma tofali. Sasa nalichukulia tanuru kama lile, maana ilikuwa inaitwa tunnel. Wanachukua wanaweka mule, wakawaweka wa jamaa. Wakasema lichocheo maradufu 7 times bila shaka. Waingizwe mule jamaa, wakarushwa mule ndani kwa sababu wamekataa kauli ya mfalme, wakiwa na imani kwamba Mungu wao atawasikia. Jamaa wamerushwa mule ndani. Baada ya kuungua jamaa wanacheza mara 7, wameingizwa kwenye tanuru, jamaa wanaruka tu mule ndani. Mfalme anakuja anasema, jamani, sielewi mbona mule tulitupa watu watatu, mbona ninaona kuna mtu mwingine wa 4 mule ndani. Mfalme sasa alivyojifanya kama elewe akasema, mbona yule wa 4 ninamwona kama ni mfano wa wana miungu. Angalia jamaa anavyo, yani anajiuliza maswali afu anajijibu yeye mwenyewe. Mbona yule wa 4 ni kama mfano wa mwana wa miungu? Imani. Ukiwa na imani, Mungu ana intervene mambo yako hata kwenye yale magumu katika maombi yako.
Have faith when you pray. Kuwa na imani. Twende kwa mwamba Danieli, makano ya simba wenye njaa. Simba ngoma hazijala, zina njaa, zinatetemeka hivi. Mfalme Nebukadneza akasema tupeni hiyo mwamba huko. Sasa ifanya akataki kuabudu sujudi ya sanamu. Dondosheni humo. Kakamata Danieli wakarusha mle ndani. Danieli anapiga story na wale simba wenye njaa. Na alikaa one night. Asubuhi mfalme amefika pale akasema, "Hey Daniel, vipi?" Akasema, mfalme, mtoeni Danieli. Mtoeni Danieli huyo. Danieli anatoka mle ndani yuko safi. Hajaguswa na wale simba wenye njaa. Mfalme akataka kupiga testi moja. Je, hao wana njaa kweli? Ngoja ni watesti. Yawezekana hao wameshiba hawa. Ngoja ni watesti. Akakamata vile vijakazi, tunaita chawa. Walikuwa chawa wa mfalme. Awatesti. Akakamata. Akasema, hebu rusheni huko ndani. Wakarushwa. Biblia inasema yani hata nguo zao, yani hawakufika chini. Wameteketea. Hata mfupa wa mtu mmoja pale haukushuka chini, simba wenye njaa. Mfalme akasema, he, kumbe wana njaa hawa. Akasema kuanzia leo Mungu wa Danieli ndio ataabudiwa katika mji huu. Nazungumzia imani. Nazungumzia imani. I'm talking about faith. Sasa imani ni pana, kuna imani ni karama, kuna imani ya kawaida, kuna imani ya kuamini kwamba Yesu yupo tu. Kuna imani ya hivyo kuamini kwamba hapa mimi nitafika mbinguni. Ndio maana nikasema hivi sisi ni watu wa imani kweli? Ndio maana nikasema nilipenda hili neno. You need to be committed. Ili matokeo yatokee chanya, unatakiwa kujidhabihu kisawasawa. Kwa hiyo omba kwa imani, pray with faith. Najisikia kumalizia hapa pia katika hizo dondoo, kwa maana vitu ambavyo vitakusaidia kuomba. Jambo la tisa ambalo ni la msingi kuliko hayo yote niliyoyaeleza. Yaani imani haifai. Kwanza kile kitu cha kwanza, sio neno haifai. Roho Mtakatifu. Unaweza ukalifahamu neno la Mungu, huyu neno ukamfahamu, ila usimjue. Kumjua Roho Mtakatifu na kumfahamu Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukalifahamu neno la Mungu ila usilijue neno la Mungu. Okay, tupaache hapo tusichanganyikiwe. Anayetusaidia tulijue neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Kuyaishi mapenzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo kila kitu. Huyo ndo top. Hauwezi ukawa na imani ya kuhamisha milima pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Hauwezi ukaamini kwamba pale mimi nitapita hata pamoja na changamoto ambazo naziona pale mbele nitatoboa pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Hauwezi ukalisoma neno la Mungu ukalielewa pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukasema, Paulo akawaambia bila shaka wa Korinto, huwezi ukasema Yesu Kristo ni Bwana pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana vijana wa leo ukimwambia umeokoka, sema nasali pale PHM, huwa anaendaga kwa sababu baba yuko pale. Umeokoka? Mchungaji wangu anaitwa Pastor Msigwa. Umeokoka? Mwalimu wangu anaitwa Mwalimu Elisha. Umeokoka? Huwa tuna nani, tunapita pita pale tunafanya. Umeokoka? Ukimwona mtu wa namna hiyo ujue Roho Mtakatifu amezima tayari. Hayupo. Manake neno la Mungu linasema hivi, huwezi ukasema Yesu Kristo ni Bwana. Maana yake huwezi ukasema Yesu ni neno kwako. Hauwezi ukasema kwamba mimi nimeokoka kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Leo hii hiyo ndo tembea waliookoka. Hapana, yani si kanisani ndo tuliambiwa tu, yani Roho mwenyewe atafanya. Umeokoka, yani basi tu unazuga. Umeokoka. Siku moja nikakutana na vijana fulani wa shule fulani, Tosa Maganga. Tukaenda kuhubiri injili sehemu fulani. Tukaenda kutembelea kanisa fulani, silitaji siri yangu.
Tukafika pale tukakutana na washirika wa pale. Nikamwambia sasa leo sikiliza, Biblia inasema kwamba nabii hapati heshima kwao. Natamani sasa tukaone huyu nabii anapataje heshima kwao na anakosaje heshima kwao. Watumishi wa Mungu, baada ya ibada, nakumbuka nilikuwa nahudumu ile ibada. Baada ya ibada, watumishi wa Mungu tusitoke wote, tushuke pale center, pale center pale, tukaihubiri Injili na kundi hili la watu ambao tumekuja kuwatembelea ni hapa. Ulikuwa ni mtihani. Kuna sababu zikasema mchungaji, niliacha pale marage nimesahau. Nataka tu nikaangalia afu nitakuja. Huyo ndo mazima. Mwingine akaja akasema, mchungaji, najisi tumbo. Yaani tangia nimekuja asubuhi, yani tumbo linasumbua. Kijana huyo akaondoka. Nikamwambia sasa watumishi wa Mungu watoe excuse, wafanyeje tushuke pale. Sasa pale wakati tunapiga injili, jamani Yesu Kristo ni Bwana. Amen, amen, amen. Yesu Kristo ni mwema. Tena mwamba amekaa, wametulia kwa hivi. Amen, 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 amen. Amen, amen. Yaani kama si wenzetu. Yesu ana Amen, amen. Amen. Jamani tulukeluke mwenyewe. Amekaa kwenye kona, wamekaa, wamejitenga. Sisi ndio tunaruka, majasho yanatutoka pale hivi. Nikajua kumbe hawa matendo yao yako tofauti na jamii inavyowaona. Sasa jamii ikiwaona wanavyorukaruka, wanavyoshangilia, sema na hawa wamekuja huku, na huyu ameokoka. Jamani, na huyu huwa anapigaga makofi. Jamani, ndio maana unasema hauwezi ukasema Yesu Kristo ni Bwana pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Nikasema hapa tumepigwa na chuma, sio kitu kizito. Hapa ni chuma kizito, sio jiwe. Nikaondoka nikamwambia mchungaji, Mungu akubariki, ila pale kuna namna ya kufanya. Kwa lile kuna namna ya kufanya. Tunahubiri injili, mwenzetu amekaa hivi, mwenyeji wetu amejificha kwenye kakona hivi. Haleluya. Amen. Yesu Kristo ni Bwana. Amen, amen, amen. Oh, amen, amen. Majasho yanatutoka pale, tunaruka jamani, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Niko na vijana wangu wala tosa maganga. Yesu ni mwema. Amen. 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 Ustaarabu, kumbe kuna changamoto, hakuna connection, hayupo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukafanya yote hayo, unaweza kuwa na imani kubwa, lakini kama huna Roho Mtakatifu it is in vain. Ni kazi bure. Mwingine juzi ananiambia, mtumishi wa Mungu, nimesoma vitabu, nimesoma Biblia mara 6 na sasa hivi naelekea mara ya 7 kuimaliza. Yaani Genesis to Revelation, mwanzo mpaka Ufunuo. Ukimwangalia mwenyewe alivyo, Mungu wangu we, ni changamoto. Anasoma neno la Mungu kama gazeti. Unajua unaweza kusoma kama story eh? Hivyo Mungu atusaidie sana. Watu wa Mungu, watetezi wa imani, lazima tumwambatanishe Roho Mtakatifu kwa kila lolote ambalo tunalifanya. Na ndio maana mchungaji amefundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Sitaki kurudi huko, lakini Roho Mtakatifu naye ni Mungu. Na wasanua hilo jamani, ambao muelewi. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Alafu Roho Mtakatifu ni msaidizi mwenyewe. Roho Mtakatifu anatujulisha yote. Roho Mtakatifu anatufundisha tuelewe lile neno. Roho Mtakatifu analitia pumzi neno la Mungu. Roho Mtakatifu anakuwezesha utembee kwa imani sehemu ambayo inaonekana ni ngumu. Vile unanielewa, unaweza ukasema amina. Nikifika kwenye hizo engo huwa anakuwaga mtu mwingine. Roho Mtakatifu. Kwa kitu chochote fanya kwa maongozo ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, hivi ni vitu unajua vinategemeana. Yaani basi kuna siku okay, Mungu atatupa favor nyingine, lakini nitakuja kuchora draft moja kwamba unapozungumza imani pasipo Roho Mtakatifu is in vain. Lakini unapozungumza imani na Roho Mtakatifu ni kitu ambacho kiko connected. Huwezi ukamzungumza Roho Mtakatifu pasipo Mungu. Huwezi ukamzungumza Roho Mtakatifu pasipo Yesu. Huwezi ukamzungumza Roho Mtakatifu pasipo nini? Imani. Huwezi ukamzungumza Roho Mtakatifu pasipo neno. Haleluya watetezi wa imani. Haleluya watetezi wa imani. Haleluya watetezi wa imani. Roho Mtakatifu ndiye anayeuisha. Sikiliza, neno la Mungu ni makaratasi haya, Biblia.
Naomba Biblia, give me your Bible. Je, hili ni neno la Mungu mama? Hili ni neno la Mungu. Oh, wow. Thank you. I will revive. Nitarudi hapa, nitarudi. Lakini nataka nikupe kitu kimoja. Thank you. Nataka nikupe kitu kimoja. Hili ni neno la Mungu. Guys, tell me, is this a word of God? Eh? Jamani, hii imeandikwa Biblia. Biblia ni nini? Haya ni maandiko. Maandiko, je, humu yote yameandikwa neno, ni yameandikwa ni ya Mungu? Confusion. Tuachane na huko. Lakini nataka nikwambie haya tu yameandikwa ni maandiko. Lakini tunapozungumza neno la Mungu ni convert, ni kulitoa kwenye maandiko, kulipeleka katika uhai, being. Yaani unalitoa ili neno kwenye makaratasi. Kwenye makaratasi unalitoa kwenye makaratasi, afu unalileta katika utendaji, katika utu, ile being. Tumeelewana hapo wapendwa jamani? Tumeelewana? Kwa hiyo neno la Mungu unaliconvert liende likazungumze liwe katika uhai. Ndio maana ukilala na Biblia hivi ukasema eti mchawi asikukabe, ndugu yangu umetoka kuzini, utashambuliwa na mchawi atabeba na Biblia yako, atatembea na wewe hivi na ataikalia. Wengine bwana wanasema najisikia kama kuna kajini kanarukaruka siku ya mchawi, ngoja nichukue Biblia yangu nilale. Unailalia ndugu yangu, utashindiliwa pale pale na Biblia yako, utarukiarukiwa namna hii. Mwingine unapita unasema hapa nahisi kama kuna majini, unapita kweli, hapa kuna majini hapa. Ndugu yangu hakuna shetani. Haya hapo kuna maneno shetani ameongea huko. Shetani kazungumza yapo. Lakini kuna mambo mengine ambayo ni human beings wamezungumza yamo humu ndani. Kwa hiyo liconvert lile neno la Mungu liingie na litende kazi ndani yako. Mchawi hatumshindi kwa kuilalia Bible. Mchawi tunamshinda kwa neno la Mungu linapoingia linafanya being utu ndani ya maisha yetu, na maisha yetu yanakuja kudhihirika anapokuwa Roho Mtakatifu anapoliuisha hili neno. Haleluya vijana. Make mwingine anasema jamani, mimi nikilalia tu Biblia naona majini sio atanikimbia. Hakuna. Utakabwa hata ulalie maboksi ya Bible. Yaani hata ulale juu ya makontena ya Biblia hivi utakabwa, utashughulikiwa kisawasawa na majini. Kwa sababu hauja convert ili liingie katika being. Liconvert liishi. Na kuliishi neno la Mungu, Roho Mtakatifu analitia pumzi. Akilitia pumzi ndio pale unakuwa tough, unakuwa na uwezo hata kusema jini sogea, jini toka, na kukamata na kunyonga nyonga na kuchezea kama kitenesi na kurusha na kucheza. Sikiliza, yani unaweza ukacheza naye unavyotaka wewe. Maana Biblia imetupa mamlaka ya kumtupa wapi? Baharini. Kumzungusha anavyotaka yeye. Wewe mchawi umekuja, tulia kwanza hapo, cheza cheza na kuja kwanza. Hivyo. Unarudi tena unamrukia rukia. Unajisikiaje? Nateseka. Ah, unaambia ngoja nakuja. Unajua kuna zile mbwembwe za Roho Mtakatifu ukiwa umemjaa. Unaelewa eh? Jini anakusumbua kwenye ibada, anasema tulia wewe, ngoja tumalize ibada. Tulia kwanza tunamaliza ibada. Na huwa anasikia. Sasa mamlaka yao inakuja unapoliconvert ile neno na Roho Mtakatifu ndani anakuwa anaishi. Si unaelewa jamani? Haleluya. Haleluya. Siku moja nikawafundisha watu mamlaka ya muamini. Ukiokoka you have authorities. Na authorities hizo zinakuja ndani yako unapoelewa neno la Mungu kisawasawa. Na sio kulisoma tu hivi mwanzo mpaka Ufunuo, hapana. Roho Mtakatifu unapomruhusu na kukaa ndani yako. Haleluya. Hapo ndo unakuwa na uwezo hata ukisema jini sogea, jini anasema sisogei, nakimbia kabisa. Sasa unalala, ukisikia tu kandege kametua juu usiku sana, wameanza. Wameanza, wamekuja. Unaanza hivi. Unakuja kwenye ukuta au usemi katika jina la Yesu uko hivi. Mara pembe ya huku nalala. Mara unasikia wa tena juu ya bati. Unanyanyuka huko namna hii. Unaanza kuhangaika. Neno la Mungu haliko ndani yako. Haliko ndani yako.
Nakwambia hili neno libadilishe kijana, na Roho Mtakatifu likae ndani yako na liishi. Haleluya, haleluya. Na unalikonvert pale Roho Mtakatifu anapokuwa anaishi ndani yako kisawasawa. Jamani, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio kila kitu. Roho Mtakatifu, hatuwezi tukawa na imani pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Hatuwezi tukautikisa ulimwengu pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Hatuwezi tukajibiwa maombi yetu pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni msaidizi. Haleluya, haleluya. Na tena Roho Mtakatifu anasema yeye anatusaidia kuomba kusipoweza kutamkika. Rabasaka ya. Anatusaidia kuomba kusikoweza kutamkika. Wakati mwingine tunaomba unasema hey, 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 unarukaruka tu, anakuambia sema raba raba, ndala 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 ndala.